Rais wa China Xi Jinping ameonya kuwa dunia inakabiliwa na uamuzi wa kuchagua amani au vita. Amesema hayo katika gwaride kubwa la maadhimisho ya miaka 80 tangu Japan iliposalimu amri katika vita vya pili vya dunia. Kando ya Xi, maadhimisho hayo pia yameshuhudiwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Na katika tukio hilo Xi amekagua gwaride na silaha za kisasa za kivita huku helikopta za kijeshi zikiruka angani kwa dakika takriban 70 za maadhimisho hayo. Na kwa uchambuzi wa kina kuhusu tukio hili kubwa la kihistoria na nini hasa tafsiri yake katika usalama wa dunia, tunaungana hapa na Ibrahim Rahby ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa.
Naam, na kufuatia hilo nini kinatarajiwa baada sasa ya gwaride hili? Karibu sana Rahby, na pengine tuanze kupata kwanza ujumbe ambao unatolewa mahususi kufuatia gwaride hili hasa kwa mataifa ya Magharibi.
Shukrani sana. Huwezi kuipata tafsiri ya moja kwa moja, japokuwa Uchina wao walikusudia gwaride na gwaride lao lipo kwenye ratiba ambayo huwa wanaadhimisha kila mwaka kwa kumbukumbu hasa ya kushinda ile vita ya Japan, ambapo Japani ilikuwa ikilazimisha kuikalia Uchina. Kwa hiyo ukiangalia wao walikuwa kwenye ratiba zao halisi, japokuwa kuna tafsiri kubwa ambayo imekwenda duniani ni kama vile kutokana na kipindi ambacho gwaride hili limetokea, ni kipindi ambacho kuna migogoro mingi, lakini pia ni kipindi ambacho kina mivutano mikali kati ya mashariki na magharibi, lakini ni kipindi ambacho ulimwengu wa mashariki ni kama vile unatafuta njia yao sasa ya kurudi kwenye enzi, kwa sababu ukitazama pande mbili kati ya mashariki na magharibi, mivutano kama hii ya kijamaa na kibepari ilikuwepo zamani, lakini upande mmoja ulisukumwa nje ukawa hauna tena ushawishi mkubwa. Lakini sasa kwa sasa ushawishi mkubwa unakuja wa upande wa ujamaa, ndio unaleta stori kama hii kuwa ni stori kubwa zaidi. Lakini pia ilikuwa inatuma ujumbe ambao kuwa kumekuwa na mivutano mikali ya muda mrefu kati ya Marekani na Uchina, hasa kuhusu Taiwan. Ni kama vile Uchina ilikuwa inataka kuonyesha zana zake ambazo wanazo na huenda wanaweza kuzitumia ikibidi katika mpango wao wa kuirudisha Taiwan kwenye himaya yao.
Na hiki tunachokiona nadhani ndio uwezo wote wa kijeshi wa China unaweza kupatikana katika taswira hii.
Baadhi ya wachambuzi wamepinga hilo wakisema kuwa hapana, Uchina iliamua kuonyesha ambavyo ilitaka kuvionyesha, lakini inawezekana kabisa kuwa kuna vingi ambavyo havikuonekana. Lakini pia kingine wanakubaliana tu kuwa kuna zana nyingine zilionyeshwa ambazo bado Uchina wako kwenye process nazo, kuwa hazijaanza hata kutumika, lakini ndio ziko kwenye utaratibu ambao huenda baadaye wakazitumia. Kwa hiyo sio rahisi kusema kuwa nini walichonacho, na hii imekuwa ni tabia hasa ya China kuwa kupenda kuficha mambo yao, tofauti kabisa na nchi zingine ambazo zinadhihirisha zaidi mambo yao. Sasa China wana tabia ya kuficha ficha mambo yao.
Na uamuzi wa China kualika viongozi kama Vladimir Putin wa Urusi na Kim Jong Un wa Korea Kaskazini inatuma ujumbe gani kwa dunia?
Nadhani walikuwa wanazungumza na ulimwengu wa magharibi kwa vitendo, kuonyesha kuwa si tu kuwa China anaweza kawa na nguvu ya kiuchumi, lakini anamuonyesha kuwa nina ushawishi pia wa kidiplomasia na kisiasa, kuona viongozi ambao wa kambi ya huku ambao pia ni tishio wamealikwa, lakini pia kulikuwa kuna viongozi wa dunia zaidi ya nchi 23 zilikuwa zimealikwa na viongozi mbalimbali walikuwepo. Sema sauti kubwa ilikuwa ya viongozi watatu ambao walionekana kwa mara ya kwanza wakikutana kwa pamoja, Kim, Putin pamoja na Xi kuonekana wako pamoja, lakini ilikuwa ni ujumbe mahsusi kabisa unatumwa kwa upande wa pili kuwa si tu kuwa sisi tuna nguvu ya kiuchumi, lakini pia tuna nguvu ya ushawishi ambao tunaweza tukauvuta ulimwengu mwingine upande wetu na ulimwengu wenye nguvu, na maanake kuwa tutakuwa na amri kubwa zaidi.
Kwa nchi jirani na mataifa mengine kama Japan na Korea Kusini, gwaride hili kuna namna yote linaweza likawabadilishia hasa taswira yao au masuala yao ya ulinzi na usalama kwao?
Bila shaka hilo wamekuwa nalo wakianza kuanzia mwanzo hasa. Unajua, kurejea kwa Trump mara ya pili madarakani ni kama sera za nje za Marekani zilibadilika bila taarifa. Kuanzia washirika wa Ulaya unaona walibadili mwelekeo wao, hata wakaanza kuwaza kuhusu ulinzi wao binafsi. Kwa Kutoka kwenye ile miaka 80 ya kulindwa na Marekani, wakaanza kuwaza kuwa tunataka tujilinde wenyewe. Na hata wakati Donald Trump alivyosema kuwa ni lazima nchi ziongeze bajeti zao za ulinzi hasa kuelekea NATO kwa 5%, unaona kuwa Marekani ilisema kuwa naendelea kuwafuatilia kwa karibu ili wasizidishe zaidi, kwa sababu alikuwa anahofia kuwa kuna nchi huenda zikazidisha hata hapo, kutokana na nini, wasiwasi kuwa Marekani hawezi tena kuaminika kwenye ulinzi wao. Na hata kuna kipindi ambacho ikaonekana kuwa baadhi ya nchi kubwa za Ulaya ikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Italia ziliamua kugawana kwa baadhi ya nchi ndogo ndogo ziwe chini yao kwa ajili ya kuzitazama kiusalama, kwa hofu kuwa ulinzi wa Marekani tena umepotea. Lakini si hilo tu, ilikwenda mbali kwa nchi jirani kama Japani, hapo Korea ya Kusini, ambazo kwa miaka mingi zimeishi chini ya Marekani, chini ya ulinzi wa Marekani, na hata wao waliona kabisa kuwa hali imebadilika. Kwa hiyo inabidi na sisi tuchukue tahadhari zingine ambazo tunaweza tukazitengeneza katika ulinzi wetu. Kwa hiyo hili la nguvu kubwa ya Uchina, lakini upande wa pili nguvu kubwa ya Korea Kaskazini bado inawatishia, kwa sababu mara zote umeona majaribio ya makombora ya masafa marefu au masafa ya aina yoyote ya Korea Kaskazini kupita kwenye anga ya Korea na Japan. Sasa wanahisi kabisa kuwa tuna tishio na tuliyekuwa tunamtegemea kutulinda anaweza kuwa haaminiki zaidi, kwa sababu kauli za Trump zinabadilika sana.
Sasa ni tukio la kihistoria, ni maadhimisho na pamoja na mambo mengine natajwa kuwa ni kukumbuka miaka 80 tangu Japan iliposalimu amri katika vita vya pili vya dunia. Hii inahusiana vipi?
Ya, kiuhalisia kuwa haya maadhimisho yanakuwa tofauti kidogo na wanachokiadhimisha mara nyingi Ulaya kwenye baada ya vita, kwa sababu vita ya Ulaya ilikuwa kati ya wao kwa wao, vita ya pili ya dunia, lakini upande wa huku ilikuwa ni kati ya Japani na Uchina. Lakini jana wakati wa haya maadhimisho ndio maana unaona Trump aliandika kwenye social akikumbuka kwenye Truth ile mtandao wake, alikuwa anawakumbusha China kuwa msisahau kuwa hamkupata ushindi nyinyi wenyewe. Yani wakati mnapigana na Japani sisi tuliwaunga mkono. Maanake akawa anawaambia tuna mashujaa wetu wengi ambao walikufa katika walimwaga damu, lakini na wengine waliuawa katika kuipigania China ya sasa. Hiyo yote ilikuwa ni kama ujumbe ule ambao unaonyesha kuwa kama China anataka kumuonyesha Marekani kuwa nimekuwa mkubwa, lakini ni kama vile Trump na Marekani inamuonyesha kuwa hata hapo ulipofika au hicho unachofanya nacho gwaride kwa kujionyesha, sisi pia tumeshiriki kukifikisha kuwa hapo, maanake tulikusaidia kwenye hiyo vita mpaka kufika hapo.
Hawezi kuachia iende.
Unapofanikiwa kuna mtu anajitokeza sema, nilimlea huyo.
Nilimlea, ndio inavyokuwa kuwa sisi tulikuwepo, tulikusaidia kumuondoa Mjapani.
Kuna changamoto zozote labda ambazo zinaweza kujitokeza sasa baada ya msisitizo huu wa kijeshi ambao China imeuonyesha?
Bila shaka kumekuwa na kama nilivyoanza mwanzo kuwa kumekuwa na mvutano wa ulimwengu, ulimwengu unaelekea wapi? Nimesema awali kuwa kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna kambi mbili ambazo zilikuwa zina nguvu zote. Kambi ya mashariki na magharibi zote zilikuwa zina nguvu, lakini kukatumika nguvu kubwa sana upande wa pili wa magharibi kuhakikisha wanaiangusha kambi moja ya mashariki ambayo ndio hii ya kijamaa. Ilidondoka kweli na ikawa imepotea kwa muda mrefu, lakini kwa miaka hii kambi imekuwa ikijijenga taratibu kuhakikisha zinakuwa na nguvu ya kiuchumi lakini ya kijeshi. Taratibu taratibu ni kama wameanza kurudi. Ilivyovunjika USSR mwaka mwanzo wa miaka ya 90, Urusi ilipoteza nguvu nyingi na ukubwa wake ulipotea. Kwa hiyo utaona kuwa walianza kurudi taratibu, lakini China walianza kurudi. Sasa ukitazama miaka 20 iliyopita wastani, utaona kuwa kambi ya pili ya mashariki imeanza kujivuta sasa kurejea kwenye nguvu na imekuwa na tishio halisi, kwa sababu unapozungumza tishio halisi la uchumi kwa Marekani, Uchina ni kipimo halisi cha tishio. Yaani si kwamba labda anataka kumfukuzia, lakini ni halisi. Lakini hata ukisikiliza maoni baadhi ya wachambuzi walioonyesha kuwa kwa sababu China katika maonyesho haya alionyesha pia silaha zake za nyuklia, bado wakawa na wasiwasi kuwa hata namba ya silaha za nyuklia China anaficha. Maanake kuna makadirio tu ya Marekani labda 600 au zaidi, lakini ukiangalia unaweza 350, hawatoi uhalisia uko wapi. Ni kama vile kuna vitu ambavyo wanavifanya hawataki vijulikane. Walitoa silaha ya ambayo ile ya leza, moja ya silaha hatari kabisa duniani ambazo wamezionyesha kwa mara ya kwanza, na kitu ambacho Marekani na washirika wake wa magharibi ndio wameweka nguvu kubwa sasa huko. Sasa ile kitendo cha China kuonyesha kuwa tayari wao wanayo ambayo ni inaonekana ni kubwa na inafanya kazi kwa uhakika, inaleta hisia ambazo zinakuwa tofauti. Sasa kwenye swali lako ni kuwa je, kuna kitu ambacho kitabadilika? Kinabadilika ni kitu kuwa sasa kila mmoja Tuseme ulimwengu wa magharibi unalazimisha sasa kushikilia inaowashikilia, yani wale wafuasi wale, yale makoloni ambayo unahisi bado yako chini yako unayalazimisha yabaki kwako.
Sasa.
Kwa sababu na yenyewe yanaweza yakaona chaguo.
Kwa kumalizia, miaka ya nyuma kidogo dunia ilikuwa imegawanyika katika block mbili.
Ndiyo.
Magharibi wakiongozwa na Marekani na mashariki wakiongozwa na
Soviet na
Soviet USSR. Baadaye huu upande wa mashariki ukawa umedhoofika Tukawa tuna magharibi inatawala kwa muda mrefu sana.
Kabisa. Ndiyo.
Sasa hivi tunaona mashariki inapata nguvu taratibu. Kuna Putin, kuna Kim Jong Un, kuna Xi Jinping.
Ndiyo.
Tunaweza tukasema kwamba ile nguvu ya mashariki imerudi rasmi na sasa dunia tena imerudi katika zile bloku zake mbili, kwamba mashariki na magharibi.
Huwezi kusema imerudi rasmi kwa sababu katika kipindi ambacho mashariki ilipotea, hawa wa magharibi walihakikisha zile njia zote za hawa kurudi zinawekewa miba. Sasa ugumu wa kurudi ni huu ambao unakutana nao, kuwa hata kuna washirika ambao ni wa mashariki kiasi walikuwa nusu nusu, hawaaminiki hata kwa pande zote mbili. Lakini nadhani kama kubadilika kwa sera za Marekani za nje ni kama kumeanza kuwarudisha kwa nguvu. Juzi tumeona mkutano wa Shanghai, India anahudhuria na ni pigo kubwa sana kwa India kutoka kwenye kambi ya Marekani kwenda kwenye kambi ya pili. Alafu ni nguvu kubwa sana inaongezeka kwenye kambi ya pili ikiwa India anaelekea upande wa huku. Lakini swala gumu kabisa la upande wa mashariki, je, wanaaminiana kiasi gani na imani yao iko kiasi gani? Kwa sababu kati yao wengi pia ni washirika wa upande wa pili, wakiwemo Brazil, wakiwemo Afrika Kusini, wakiwemo India, ambao kiuhakika wanakuwa ni wa upande wa pili. Sasa kusema moja kwa moja kuwa hivi sasa hii kambi inarudi kwa nguvu, bado wana kazi kubwa, kwa sababu mifumo iliyowekwa duniani, angalia mifumo ya mauzo, mifumo ile ya SWIFT, masuala ya sheria, ile kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa kiko zaidi ya upande wa magharibi, yani kuwa wao wamekiseti kwa ajili kiwe upande wao. Kwa hiyo hii kambi ya pili ina kazi kubwa ya kuwalazimisha waamini, lakini kuwa mnaweza mkawalinda kiasi gani pale watapokutwa na madhara.
Swala la kichokozi, sisi Tanzania tunaegemea zaidi
Sisi mara zote huwa tuko neutral. Sisi mara zote tuko neutral, huwa hatuna upande.
Kwa maneno au kwa matendo.
Vyovyote itavyokuwa, kwa sababu sisi tunashirikiana na nchi zote. Sisi tuna uhusiano na China, tuna uhusiano na Urusi, tuna uhusiano na Marekani, tuna uhusiano na Magharibi, wote sisi tuko na hii. Mara nyingi na mimi napenda sana wakati wa mgogoro wa BRICS, kuna nchi zilichagua upande, nikasema ni hatari kwao, kwa sababu sisi sio wale wenye nguvu kubwa sana, kwa sababu kuna njia tukiwekewa miba haturuki. Sasa kama tutachagua upande, siku watakuja kutugeuka, tutakosa pa kwenda. Lakini tuamue kuwatazama kuwa nyinyi bwana, fanyeni kwenu, lakini sisi hatuna uhusiano na huyu wala huyu, sisi tunashirikiana na wote.
Kwamba adui wa rafiki yako sio lazima awe adui wako.
Sio lazima.
Haya bwana, tunakushukuru sana IBRAHIM RAHBY, huyo mchambuzi wa masuala ya kimataifa, tukizungumza naye hapa muda.